Watu wengi hivi tunaita ni vipambio vya Ramadhani, si tunaelewana eh? Kwa maana kwamba watu wengi walikuwa wanatamani ni kuuliza maswali na kadhalika na kujibu maswali. Hii ni kitu ambacho cha kujenga umoja, mshikamano, sawa? Yaani watu wengi waliomba, Shekhe, unakumbuka tulifanya msikiti wa Ijumaa? Watu wakaambia bwana Shekhe, jambo na hilo msilisahau. Ilikuwa limehamasisha sana, lakini tuna changamoto. Changamoto kuna watu hapa kwa kina mama, kina mama mtusamee, kwa sababu kuna wanawake huko juu wamejaa. Wakasema sisi tunaombeni jamani maswali, katumia message. Lakini nasema kipindi hichi kuna utaratibu, kwa sababu kina mama wanaona yale yanayotendeka hapa, kuna ma TV huko, lakini na kwenye mitandao ya kijamii alhamdulillah, hapa tuna channel zaidi ya 4 takriban ambazo mitandao ya kijamii. Tuna Kishki TV ambayo yenyewe ilikuwepo, tuna Hadithi Media, tuna Al-Wahda, tuna Al-Hidayah Online, tuna zingine mtanisamee. Na alhamdulillah hivi vyote hivi vinatufikisha mbali alhamdulillah, na watu wanaangalia sehemu mbalimbali. Kwa hiyo mimi kazi yangu imeishia hapa. Nimwombe katibu wetu wa dawa Sheikh Khalifa, ndiye katibu wetu wa dawa Sheikh Khalifa, asimamie zoezi hili, lakini na ndugu zangu wawili ambao wameugua. Ndugu zangu mmoja tulikuwa naye hapa, lakini hivi ninavyoongea yuko hospitali. Kila mmoja kwa nafasi yake amwombee Allah ampe shifa. Na mwingine vile vile mzee wetu naye ana changamoto mtihani wa maradhi, na niwaombe ndugu zangu kila mmoja amwombee Allah ampe shifa. Tuendelee kaka, mimi huko.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya Muhammad bin Abdullah wa ba'd. Maafikiano yetu ni kwamba baada salati al-asr Sheikh atakuja rasmi kwa ajili ya maswali na majibu. Nitumie fursa hii kumkaribisha shekhe wetu atupe mukaddima, maana kila swali lina mukaddima wake, alafu utaratibu mwingine utaendelea. Karibu shekhe.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Muqaddima ni kwamba malengo ya maswali haya ni kuendelea kuelimisha umma kwa njia ya maswali, na siku zote tumezoea nyinyi maamuma ndio huwa mnaulizaga maswali kwetu sisi maimamu, lakini leo tumegeuza shilingi upande wa pili. Sisi tutauliza maswali takriban 30 na kila shekhe atasimama atauliza, yule atakayepatia atapata zawadi. Lengo sio zawadi, lengo ni kukupima uwezo wako katika dini, au kukuelimisha kwa njia hii ya kuuliza. Tumefahamiana ndugu zangu eh? Na tulilifanya hilo na Sheikh Hamza miaka ya nyuma kama alivyotangulia kusema, na watu wakalipenda kwa sababu ni staili ambayo watu wengi hawajaizoea. Na mbinu zote hizi mashekhe tunazileta ili kuendelea kutoa elimu kwa waumini wetu kwa namna moja ama nyingine. Baada ya mukaddima huu, katibu, unaniruhusu nianze kuuliza swali? Swali la kwanza nauliza la kitekniki kweli kweli. Atakayepatia anapata zawadi, lakini pia elimu itakuwa imepatikana. Mke na mume walioko safarini, wametoka Dar es Salaam, jiji la gharama, wanakuja hapa Mwanza na gari lao binafsi. Wamefika Dodoma hoi, wakasema tupumzike. Kumbuka ya kuwa msafiri kapewa ofa ya kufanya nini? Ya kula mchana Ramadhani. Wamechukua hoteli mchana Ramadhani. Walipofika Dodoma kwanza wakauchapa msosi wao. Kwenye kupumzika mchana wa Ramadhani wakataka kutenda tendo la ndoa la halali mchana kwa upe mwa Ramadhani. Je, wanaruhusiwa au hawaruhusiwi? Mwenye elimu na hilo aje mbele ajibu, kamera zimchukue kule uko mbali wewe. Katibu, mike au tupelekee mike.
Tafadhali ukinyosha mkono tutakuchagua, kisha utasogea na utajibu. Mikono. Nitaanza na upande wangu wa kulia kisha nitakuja huku. Mko wengi. Nianze na Sheikh pale, Ustadh. Naam. Utajitambulisha kisha utajibu. Ikiwa jawabu lako litakuwa liko sawa, Mzee Haj andaa zawadi kabisa, atapokea zawadi yake kwa shekhe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni kwamba imethibiti wanaruhusiwa kufanya tendo kwa sababu kwa sheria ya Allah tayari ishawaruhusu wao, watakapokuwa safarini ni ruksa kutofunga. Kwa kama wafungi, ili ya kutofunga ni ibada, lakini na ijmai ni ibada, kwa hiyo ni ruksa.
Wanaosema kapata mkono juu. Hatushushe. Wanaosema kakosa. Jamani, huyu bwana kapata.
Takbir! Takbir! We bwana, rudi upate zawadi yako. Vyote ni vyakula na unaruhusiwa kula.
Mashaallah. Hongera sana.
Hongera.
Katibu, nipe sekunde chache nilifafanue ile. Watu wengi wanadhani kwamba hili halifai, lakini wanajichanganya tu. Mfungaji amekatazwa mambo makuu matatu makuu: kula mchana Ramadhani maksudi, au kunywa maksudi, au kutenda tendo la ndoa. Sawa? Sasa ikiwa yeye sio mfungaji, yani yuko katika ofa ya Allah, ameruhusiwa kula, akaruhusiwa kunywa kwa sababu ya udhuru wa safari, iweje tendo la ndoa asiruhusiwe? Nyinyi mnausema aya, mwezi wa haki jamani, bwana kukope kabisa hivi hivi jamani hivi. Nakuulizeni swali, kwani wanazini? Kwani hiyo sio ibada? Kwani Mtume akusema wa fi bud'i ahadikum sadaqa, na mmoja wenu akimwingilia mkewe ni sadaka? Kwa hiyo madama wamo kwenye ofa, wanaweza wakatenda tendo la ndoa na amepatia. Naomba katibu mimi niulize matatu, alafu mashekhe kila mmoja aulize matatu ili afikie 30.
Sawa. Sawa.
Haya, swali langu la pili mimi. Nani anaweza kutuambia ibada ya funga Rasmi ililetwa mwaka gani wa Hijiria? Mwaka gani wa Hijiria rasmi?
Mikono upande wa kushoto hapa. Nitaanza na kuna jamaa hapa karibu kanyosha mkono kweli kweli. Haya bwana,
Assalamu alaikum. Mwaka wa pili.
Mwaka?
Mwaka wa pili.
Takbir. Mwaka wa pili wa Hijiria, funga na zaka vililetwa kwa pamoja, amepata.
pokea zawadi yako kwa Sheikh. Jazakallahu khairan, Allah ibarik fik.
Hongera.
Swali la tatu,
Swali langu la tatu nawachia mashekhe wenzangu waendelee. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maisha yake alijaliwa kufunga Ramadhani ngapi?
nimeanza kulia nikaja kushoto hapa katikati hapa, Sheikh pale.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Alijaliwa kufunga Ramadhani 9.
Alijaliwa kufunga Ramadhani 9, amepata. Takbir.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Takbir. Hongera sana. Allah kubariki sana. Haya. Sasa napeleka mic kwa Sheikh Mauba.
Kwa Sheikh Mauba, fursa ni hiyo, itumie kwa maswali yatakayoulizwa na Sheikh Amani Mahuba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Mimi kwa kweli nikikaa karibu tu ya Kishki naona raha. Sijui nyinyi mnasemaje? Ninakaa naona raha. Allah abarikie sana shekhe wetu. Swali langu ninauliza, anafanya nini mtu ambaye kashindwa kufunga kwa sababu ya utu uzima wake au maradhi ambayo hayatarajii kupona?
Naam, tunaanza. Naona kuna kijana hapa, kuna kijana yuko karibu ya kamera.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa wazee ambao umri wao umeenda, akishindwa kufunga inabidi amlishe maskini kwa mlo mmoja kwa siku.
Nipe speaker. Swali hili na majibu mawili. Naona kajibu moja. Nataka majibu mawili. Kajibu moja. Niliulize tena.
Niulize tena Sheikh.
Anafanya nini mtu ambaye kashindwa kufunga kwa sababu ya utu uzima wake au maradhi ambayo hayatarajiwi kupona? Anafanya nini?
Sheikh, naomba nilijibu.
Staki.
Kweli mimi na maana.
Jibu.
Mimi na maana.
Jibu.
Alafu na mimi kwa zawadi nimelipa. Ndugu zangu, ili swali Sheikh Amani ameliuliza kwa faida, na mimi nataka nilijibu ili chachu ya kielimu.
Asante.
Sisi tumeelewana?
Asante.
Na swali hili iwe ni sehemu kama challenge moja. Maana yangu ya kusema hivyo, ili watu wajue kwamba kuna kauli zaidi ya moja. Yaani sisi tumeambiwa kwamba hivi mtu mzima akifikia umri ambao kaona kwamba hana uwezo tena wa kufunga, analisha nini? Kibaba. Tukote. Au mtu ambaye kashindwa kufunga kutokana na maradhi ambayo maradhi yale la yurja barru, hatarajii kupona, analisha nini? Kibaba, si ndio? Au mwanamke ambaye aliyejifungua au anayenyonyesha. Tumezoea kwamba kuna kauli kwamba analisha nini? Kibaba. Sasa shekhe amenichokoza kwa sababu juzi wakati nafutu masala haya alikuwepo Shekhe Amani. Ni hivi, kuna kauli ngapi?
Mbili.
Kuna kauli ngapi?
Mbili.
Hizo ndo mashuhuri. Kauli ambayo mimi niliisimamia hapo juzi, nikasema watu ambao watakaoona kwamba bana waende na kauli kwamba mtu mzima ameshindwa kufunga alipe kibaba, ni athari ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, Abu Hamza. Yeye alivyokuwa mtu mzima alilisha nini? Kibaba. Lakini dalili ya kulisha kibaba hasa iko wapi? Ndio nilikuwa nazungumzia juzi. Ndugu zangu, rawa al-Bukhari min hadithi Salamata ibn al-Aqwa radhiyallahu wa Aisha na wengineo, ni kwamba mwanzo somu ya mwanzo iliyokuwa wajibu kwa ni somu gani?
anhu
Ya Ashura. Ilivyofaradhishwa funga ya mwezi wa Ramadhani, Ashura ikawa ni mustahab, Ramadhani ikawa nini?
fard
Faradhi. Lakini ikaja katika njia ya khiari. Hapo ndio jamani tuelewane. Njia ya khiari. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum ayyaman faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatu min ayamin wa 'ala alladhina yutiquna fidyatun ta'amul miskin faman tatawwa'a fahuwa khairun wa an tasumu in kuntum Aya hii wanasema wanazuoni kwamba ilikuja katika njia ya khiari maswahaba, kisha ule ukhiari, anayetaka anafunga, asiyetaka analisha nini?
khairun lakum ta'lam.
Analisha nini?
Maskini.
Kibaba. Kisha Allah akaendelea kusema shahru ramadhana alladhi unzila fihi huda linnasi wa bayinati minal huda faman shahida minkum ash-shahra, ay faman shahida minkum ash-shahra.
Al-Quran wal-Furqan falyasum
Aya hii ikaja kufuta hukumu ile aya wa ala alladhina yutiquna fidyatun
miskin
miskin faman tatawwa fahuwa khairun wa an tasumu, ikafuta hukumu hiyo, ikawa ni lazima wewe msafiri, wewe mgonjwa, wewe nani, lazima ufunge.
khair khairun lakum
Kwa rehma taufiki ya Allah akarudia tena man kana minkum au ala faidatu min ayamin, ile wa ala alladhina yutiquna fidya, Allah akawa ameshaiondosha huku akasema yuridu Allahu bikum, khiyari ikawa imeondoka.
safarin ukhar al-yusra.
Sio, mnanielewa? Sasa wanazuoni ukiwepo masahaba Ibn
Haya
Abbas na wengineo kwamba aya hii ilifutwa, lakini ikabaki kwa mgonjwa na mtu mzima. Lakini maswahaba wengine Aisha, Salama ibn Aqwa na wengine Muadh ibn Jabal wakasema aya hiyo iliondoshwa, ilikuja kwa njia ya nini? Ya khiari. Nikasimama Sheikh, sio kanishtaki kwenu. Mimi nikawaambia hawa waumini kwamba masala haya yamegawanyika, yana ikhtilafu, tusije tukazoeshwa tu kulipa kibaba. Akinijia mimi mtu nawaambia hakuna kulipa kibaba, lakini simfungi kwenye ambaye anailisha kibaba. Ikija masala ya ikhtilafu tunakuwa tuna adabu.
ndio
Lakini mimi nikamwambia jamani, mimi ukinijia na mzee mtu mzima, naambia bana aswali, afunge, afanye matendo mengine. Ukiniambia kijana ambaye la yurja baru, kapimwa, madaktari wamethibitisha kwangu mimi, lakini nasema na wasapoti wale wenye kulisha, kwa sababu ni kauli ya wanazuoni maulama wakubwa, na wao maulama wamegawanyika, Sheikh Ibn Baz, kina Uthaymeen, kina nani, wanasema wanalisha, lakini kina Sheikh Muqbil, kina Hafidh Ibn Hajj na wengine wanasema hakuna kulisha. Kwa hiyo ikiwa mambo hayo unasema ili iruke swali kwanza.
Kwa mantiki hiyo zawadi itachukuliwa na aliyejibu kijana. Tunaomba aje apokee.
Nina maelezo kidogo. Nina maelezo kwanza sipingi maneno ya Sheikh Hamza, yako sawa sawa. Maelezo yangu mimi Ni shekhe lakini fani yangu mimi ni mwalimu. Sawa? Natoa mfano mdogo. Unaulizwa mama yuko wapi? Jibu lake yupo uwani. Unasubiri anafanya nini? Anapika. Hukuulizwa mama yuko wapi? Anapika. Mimi kama mwalimu naona umeruka viunzi, umefanya haraka. Jibu kwanza yuko wapi, alafu nikuulize unafanya nini. Sasa yule mwenye zawadi ni nani? Tutampa zawadi aliyejibu.
Yule kijana.
Mimi nilitaka aseme hivi, anakula kisha analisha maskini. Yeye kafika hapa kaeleza maelezo, atalisha maskini kwa sababu ni mtu mzima. Neno kula hatujalisikia, kwa sababu asili ya swali anatakiwa ajibu anakula kwa sababu ya utu uzima, kisha atalisha maskini. Na hiyo ndo kazi ya ualimu jamani, naomba mnisamehe sana.
Takbir. Takbir.
Ndio maana nikasema kajibu nusu ya swali.
Kijana
Njoo chukue zawadi yako.
njoo uchukue zawadi yako.
Naona amekuwa mnyonge. Karibu. Karibu. Hapana.
Shukrani, shukrani.
Asante. Umejibu vizuri, jazakallah khair.
Swali la pili kutoka kwa Sheikh Aman Mauba.
Nini hukumu ya saumu ambaye kakutwa na alfajiri wakati huo huo ana janaba? Nini hukumu ya mtu ambaye alfajiri imeingia hajaoga janaba? Hukumu, tunauliza hukumu ya nini? Hukumu ya saumu yake inakuwaje?
Naam. Hukumu inakuwaje? Mwisho kabisa kule, manake wanakuja watu wa huku mbele tu, mwisho na kwenyewe tunawaona. Sheikh, ongeza spidi Sheikh. Hukumu. Njoo utoe hukumu.
Karibu ustadh wangu.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Salaam.
Hukumu maadamu alipitiwa na usingizi, somu yake itaswihi, itakuwepo somu yake maadake alipitiwa na usingizi akaamka akiwa na janaba.
Ndiyo. Huna nyongeza yoyote ndogo?
Aha.
Kwa sababu nauliza hukumu ya saumu yake itasihi hata hajafunga.
Atakuwa amehesabiwa amefunga kwa sababu alipitiwa na usingizi.
Hiyo ni alfajiri. Hiyo alfajiri, hapo ni alfajiri.
Ndio, ndio.
Sawa? Hukumu ya saumu yake ni vipi?
Hukumu ya somu yake itakuwa pale pale. Nibainishe.
Nyosha swali. Mtu ambaye alfajiri imemdiriki ana janaba, anafanya nini?
Ataoga janaba, lakini somu yake itakuwa pale pale kwa sababu alipitiwa na usingizi.
Amepata mtu huyo atafunga, hawezi kula. Ndio jibu la kwanza.
Achukue zawadi.
Kisha ataoga, jibu la pili. La tatu ataswali, si Muislamu. Shukran, jazakallah khair. Tunashukuru sana.
Waislamu takbir. Hakan inapendeza. Swali la tatu kutoka kwa Sheikh Ahmad Mauba.
Swali la tatu, nini hukumu ya mwenye kujiotea akiwa na saumu? Umelala kushtuka, ndio hivyo tena umejiotea.
Sheikh hapa akamenyosha mkono.
Mchana wa Ramadhani. Asante Sheikh Kishk. Sheikh Kishk, Sheikh wangu ananiongezea mchana wa Ramadhani, sio usiku.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kama mtu amejiotea, akishaamka ataenda ataoga, ataendelea na ibada yake ya swaumu na ibada zingine kama kusali na kufanya nini.
Asante. Mtu akijiotea ataendelea kutimiza somo yake na ataoga na hakuna chochote juu yake. Jazakumullahu khair.
Takbir.
Allah.
Sheikh Ahmad Mauba atamkabidhi kijiti Sheikh Shekwe bin Hamza Mzonge hafidhahu Allahu ta'ala wa ra'ahu.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Assalamu alaikum. Na maswali matatu. Swali la kwanza ni nini hukumu ya mtu atakayechoma sindano? Anaumwa akachoma sindano na huko anasaumu, ni nini hukumu yake? Swali hili sitaki mashehe wajibu. Kuna walimu hapa wamejibu maswali haya, tunataka wale ambao sio walimu, ninawajua. Ni ipi hukumu ya mtu ambaye anaumwa akachoma sindano ndani ya mwezi wa Ramadhani
Na sindano yenyewe ikawa sio ya lishe.
na sio lishe?
Sio ya lishe. Kwa kuwa nilianza kulia nikaruka kushoto, sasa hapa katikati. Ustadhi, sijui ni ustadhi au nani, lakini naanza kuogopa waliovaa kofia wanaweza kuwa ni mashehe watupu. Shehe pale.
Mimi nawajua, akija hapa nitamwambia akae chini.
Na sindano yenyewe ikawa sio ya lishe.
Assalamu alaykum warahmatullahi. Mtu huyo saumu yake bado itakuwa pale pale kwa sababu ni maradhi yamemfika.
Tunasema
Saumu yake haitobatilika, itakuwa pale pale.
saumu yake itakuwa iko pale pale.
Ndio.
Naam, inshallah kapata.
Takbir. Takbir. Shekhe, unafundisha madrasa gani? Sio ustadhi.
Naam, swali la pili ni muda gani mtu atatia nia ya kufunga? Subiri kwanza nimalize swali. Ni muda gani mtu atatia nia na nia inakaa wapi?
Kuna mkono hapa naona wa mtu mzima amekaa karibu yako.
Huyu hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Muda wa kutia nia ni baada ya kufuturu, unaweza kutia nia. Baada ya kuswali tarawehe unaweza kutia nia. Baada ya kula daku unaweza kutia nia. Yote mida imeruhusiwa.
Mahala pa nia ni wapi?
Eh?
Nia inakaa wapi?
Nia inakaa kwenye moyo.
Kuitamka nia
Unaweza ukaitamka kwa kubainisha na ulimi au kwa kukiri kwenye moyo.
amepata inshallah. Maana shekhe alikuwa aliona watu washaanza kucheka akachenshigea juu kwa juu.
Waislam takbir.
Allahu akbar.
Swali la tatu, na hama upande, naenda huku.
Swali la tatu na la mwisho kwangu, ni ipi hukumu ya mtu ambaye atakula akanywa lakini akakumbuka kwamba nimefunga?
Upande huu. Ni upande huu. Allahu kumiko, kuna mtoto pale kanyoosha mkono.
Huyo bwana huyo.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Huyo mtu lazima somu yake itaendelea kufunga, maana hajakusudia kula.
Mashaallah, mashaallah.
Takbir. La, msipige makofi.
Allahu akbar.
Islam takbir.
Allahu akbar.
Takbir. Anapewa.
Huyu ataka zawadi mbili Sheikh Kishki, itawezekana.
Huyu ni mufti. Huyu ni mufti.
Zawadi hii na zawadi nyingine.
Mufti Sheikh.
Yaani mpe hela mtoto lazima tumpe hela. Mpe 10,000 mtoto, unasemaje? Umefunga? Ya ngapi? Swali kajifunga ngapi kasahau?
Kuna na zawadi kutoka kwa Sheikh Hamza pia akamuona huyu kijana.
Subiri subiri Sheikh, subiri. Wa jazakumullahu khaira.
Sasa maswali yanarudi.
Shamza yaulize. Shamza kajificha kabisa huko nyuma.
Hamza kaacha maswali yake yarudi kwako Sheikh.
Ala. Jamani, mimi maswali yangu Ya kihuruma huruma, naona mashehe wanawagonga sana. Wakati gani mfungaji anatakiwa afungue kinywa?
Ni hapa katikati hapa. Wakati gani mfungaji anatakiwa afungue kifungua kinywa? Kuna mtu pale ananyosha mkono mpaka anafanya hivi, shekhe njoo shekhe, shekhe mpaka anaashiria hivi, analawih kwa Kiarabu.
Naam, muda wa kufungua kinywa ni baada ya jua kuzama. Utakapohakikisha jua limeshazama, basi mtu anaruhusiwa kufungua kinywa.
Takbir.
Allahu Akbar. Takbir.
Allahu akbar. Wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr thumma atimmu siyama ila al-layl. Kigezo ni jua kuzama, lakini baadhi ya watu wanaamini kigezo ni adhana, si ndio jamani eh? Adhana tumeambiwa ili isitokee uholela kila mtu akafungua kivyake, pengine wengine hawana elimu ya kujua imezama ikuzama, ndio tunaambia tusubiri muadhini, wao na saa zao za zoni, lakini kama una ujuzi wa kujua tayari jua limezama, fungulia. Swali la pili, vigezo vikuu vinavyomfanya mtu awajibikiwe kuanza kufunga ni vingapi?
Upande huu.
Vigezo vikuu vya mtu kulazimikiwa kufunga. Tunafunga kwa vigezo vipi?
Shehe hapo katikati.
Hichi kidogo nimekifanya kwa kigongo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vigezo ni viwili. Cha kwanza ni ile siku ya tarehe 29 Shabani, pale ambapo mwezi utaandama ndo utafunga. Kama kutokuandama basi tutakamisha siku 30 pia tutafunga.
Huyo hajajibu majibu kamili, aje mwingine.
Hajajibu majibu kamili. Kwa kuwa swali liko upande huu, tunatoa nafasi moja kwa upande, kwa sharti usiwe ustadhi. Shekhe mwenye suti pale, mwenye kofia, mimi nawashtukia. Nitawachagua, lakini sio kwamba nawabagua. Kuna sura za kiustadhi hapa za mashehe wa madaris. Kigezo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Masharti ni awe Muislamu, awe amebakhele, amebare.
Mbona umeenda mbali? Sijauliza wanaotakiwa kufunga. Sijauliza. Sawa, wale ambao wamewajibishwa kufunga kwamba awe Muislamu, amebaligh, awe na akili timamu, sawa, asiwe mgonjwa, si kwa huko. Mimi nipo sasa, ndo tunatakiwa tufunge sa Ramadhani. Tunafunga Ramadhani kwa vigezo vingapi?
Kwa vigezo, kigezo kikuu ni kwamba mwezi wa Ramadhani huo umeandama.
Kuandama kwa mwezi, kigezo cha kwanza. Cha pili,
Kigezo cha pili nimefeli.
haya, watatu aje.
Niwachekeshe kitu kimoja Sheikh.
Naam.
Ukiuliza swali tu unaona kuna vichwa vinainama haraka kwenye Google. Sasa jamaa anabeba ukiuliza tu swali hebu chungulia, basi unaona jamaa wanainama pale kama vile uwe tasbihi, kumbe kule nyuma kule wanasema kuna mkono kule nyuma. Swale njoo mbele, bismillah.
Swali.
Salamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Cha kwanza uwe na akili timamu, cha pili uwe na mwezi kuandama.
Do. Haya, shekhe, mimi naomba niwasaidie vigezo, sivitaji vigezo, narahisisha.
Vinavyomfanya mtu sheria inamtaka lazima afunge, vigezo vikuu ni vitatu. Haya, njoo nitajie cha kwanza, cha pili, cha tatu.
Cha kwanza, cha pili, cha tatu. Sheikh hapo.
Huyu akishindwa najibu mwenyewe, swali limekula kwenu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salam.
Kigezo cha kwanza awe Muislamu, awe mwenye akili timamu, awe amebaligh.
Inawezekana swali limewachanganya eh? Mwezi wa Ramadhani unathibiti kuingia kwake kwa vigezo vikuu vitatu. Haya nitajieni. Nimegeuza swali. Mwezi unathibiti kuingia kwake kwa vigezo vikuu vitatu. Haya njoo.
Sheikh hapa. Mwenye fulana nyeusi.
Mwenye fulana nyeusi au mashorabaro au usije ukawadharau ukamshangaa akajibu yeye.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwezi wa Ramadhani umethibiti kuingia kwake kwa njia tatu. Njia ya kwanza ni kwa kuusikia, njia ya pili ni kwa kuushuhudia, na njia ya tatu ni kwa kutimilika kwa masiku ya mwezi wa Shaabani kwa maana ya 30.
Takbir. Takbir.
Siondoke sawa.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani unathibiti kuandama kwake kwa vigezo vikuu vitatu. Mosi, kushuhudia umeandama, sio? Pili, kutimiza Shabani ngapi? 30. Tatu, kupokea habari. Bwana Mtume alipokea habari mara kadhaa, hakushuhudia na hakukamilisha Shabani 30, kapokea habari. Kwa hivyo ndio vigezo vikuu vitatu. Naomba katibu wangu amuongezee 10,000, maana hichi kidume kajitahidi, watu wote walichemka. Hebu mpe 10,000 huyu. Mashaallah.
Takbir. Takbir.
Hili ndio swali langu la kwanza katika haya matatu.
La kwanza.
Swali langu la pili.
La pili.
Hili la pili, la tatu. La kwanza kuna semaje?
La pili.
Hili la pili.
Swali la pili anaendelea Sheikh. Uliza swali la pili Sheikh.
Swali la pili.
Hapa katikati.
Nitajie ni yupi mzee mkongwe aliyeshindwa kufunga kisha sheria ikamsamehe kufunga na ikamsamehe kulisha. Kuna mzee huyo mkongwe, kwa uzee wake na udhaifu wake, sheria imemwondolea funga na imemwondolea na fidia, yani it'amu an kulli yawmin miskinan, pia kaondolewa. Mzee yupi huyo?
Katikati pale kuna jamaa fulani hivi. Naam. Sheikh anasema tutasali bila kanzu sasa ili tuwe tunaitwa kwenye majibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.
Mzee ambaye ameondolewa kufunga na kulipa ni yule mzee ambaye hana uwezo kabisa, yani dhofli hali, yani ni maskini wa kutupwa, hana hata wa kumsaidia, ambaye hana msaada kabisa, ndo ameruhusiwa kutokufunga na kutolipa fidia.
Hajapata.
Hajapata.
Haje mwingine.
Aje mwingine. Aje mwingine. Kijana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mzee ambaye yeye sheria imemtaka asifunge wala hasilipe ni yule ambaye kwanza umri wake umeenda sana, alafu pia hata ile akili ya kuweza kufunga na pia uwezo wake labda kwenye hiyo sadaka wa kulisha maskini wangapi? Maskini 60, hana pia huo uwezo. Huyu sheria imemtaka Asifanyaje? Asifunge wala asilipe.
Huyu kajibu kwa maneno mengi sana. Hebu subiri kwanza. Mimi nataka nimuulize swali tu, ulitamka habari ya akili. Hebu rudia akili kwanza nisikie. Chukua maiki. Hiyo akili imefanyaje?
Yaani hapo kwenye akili, yani kwa kuwa ni kikongwe na umri umeenda kiasi ambacho hana hata ile akili ya kuweza kutabayan baadhi ya mambo, mfano kama kuonekana kwa mwezi au kusahau.
Sasa usichambue, wewe usichambue, uchambua tena utakosea.
Mfano kusahau.
Huyu bwana mimi naomba Sheikh tumpe zawadi huyu. Jamani, mzee ambaye sheria imemsamehe kufunga ni yule ambaye ule utu uzima wake. Huyu Sheikh tumpe na shilingi 10,000 nauli huyu. Kajitahidi huyu. Swali gumu sana hili.
Takbir. Mashallah.
Hii hapa, hii hapa, hii hapa.
Mashallah.
Sheria imemwondolea funga kwa sababu ya uwezo wa kufunga hana kutokana na utu uzima na nguvu hana, sawa? Lakini pia kibaba kaondolewa au kulisha kaondolewa kwa sababu akili zake pia zimeruka. Tumeelewana jamani? Sheria inadili na wenye akili timamu. Mzee ana miaka 90, network iko full, kufunga hawezi, badala ya funga anatakiwa alishe, sawa? Lakini huyu mzee huyu anaondolewa mpaka na kulisha kwa sababu ya akili. Sasa kama una mzee wako, baba yako, babu yako, akili hana, hata kujue we nani nakuuliza, huyo humlipii fidia, swala tena basi, funga hamna, kulisha hamna, kwa sababu sheria inadili na wenye akili. Yeye tayari amesha faili lake limeshafungwa. Kwa hiyo kijana alijaribu kupatia kidogo. Swali la tatu, eh? Swali la tatu, mgonjwa aliyeugua mwanzo mwisho, nje ya Ramadhani anaumwa, Ramadhani imeingia anaumwa, kaugua hakuwahi kupona mpaka kafariki. Je, ni lazima ndugu zake waje wamlipie madeni yale au vipi?
Naam. Na jamaa hapa kavaa uniform za shule. Na ustadhi hapa.
Jibu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alayhi
Jibu ni ndio, watakuja kumlipia zilizobaki.
Anatakiwa mlipie? Hapana, hajapatia.
Amekosa. Amekosa. Sheikh hapa kanyosha mkono sana.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaykum.
Hapana, hawajibiki kumlipia.
Halipiwi, eh? Sababu ingawa hili nimechomekea, lakini amepata. Naomba jamani zawadi. Jamani, mgonjwa, wagonjwa kwa aina mbili. Hongera sana Sheikh. Hongera sana. Asante. Wagonjwa wako aina mbili. Kuna mgonjwa aliyeugua baadaye kafanyaje? Baadaye kafanyaje? Kapona. Kisha akazembea kulipa, au subiri nirudishe mwili na nini, akafa. Au kaugua tena akafa. Kwa kuwa aliwahi kupona na akapata fursa kulipa, hakulipa, yule ndugu lazima mumlipie. Lakini mgonjwa aliyeugua mwanzo mwisho mpaka amefariki, sheria inasema yule hadaiwi chochote mbele ya Allah, na ndugu hamwezi mkamlipia chochote. Wallahu a'lam.
Maiki inaenda kwa Sheikh Amani Maumba.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullah. Nina swali moja lina A na B. A, iftari ni nini? B, taja vitu viwili ambavyo ni maarufu tunafungua navyo swaumu. Mbona watu wengi hili swali watu wote watajibu. Sheikh, nakusikiliza Amiri.
Maanake kuna mikono ya mbali inanyanyuka mpaka inanyanyuliwa, ndio hii tumeamua na yenyewe ianze kusogea.
Karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Futari ni kile kianzio cha kufuturu, tende au maji, ndio inaitwa futari.
Swali la pili.
Rudia la pili.
Taja vitu viwili maarufu tunayoanza kufungua navyo katika jamii yetu.
Tende na maji. Wengine wanaongeza na kahawa.
Hussein bwana, umepata.
Takbir.
Allahu Akbar.
Na kahawa hivyo.
Futari hapa na kahawa imo. Karibu sana, asante. Shekhe wetu huyu bwana. Nataka kutoa maelezo kidogo Amir, samahani katibu wangu. Nataka ifahamike, futari ni kile unachoanza kufungua nacho. Mtume wetu Muhammad sallam akapendekeza, idha aftara ahadukum falyaftir ala tamr fa in lam yajid falyaftir ala ma fa innahu tahur. Mmoja wenu akitaka kufuturu aanze na tende, kwa sababu eneo lile amezaliwa mtume wetu Muhammad sallam kuna tende nyingi, lakini kwa sababu huu ni mtume wa Mungu akaona nitaje na maji, hakuna pahala watu wataishi bila maji, akasema usipopata tende futuru maji. Kwa hiyo ukishakula ile futari yako ya tende, kinachofuatia pale ni chakula cha usiku, sio futari tena. Tumeelewana vizuri jamani? Kinachofuatia baada ya pale ni chakula cha usiku. Na ndio unaona leo vyakula vinapanda, ni kwa sababu tu hili somo halikufahamika vizuri. Lingefahamika vizuri halingetuletea shida vyakula kupanda, kwa sababu ilikuwa mtu unakula tende, unaambiwa usonge ugali wako na samaki, unapiga mambo yanakwenda. Lakini sasa imekuwa futari ni muogo, futari ni ndizi, futari ni maharage. Hili jambo halijakaa vizuri. Jazakumullahu khair. Nitakutoa maelezo hayo. Swali la pili, nitajie vitu viwili vinavyotengua udhu kisha tawadha.
Vitu viwili
vinavyotengua udhu baada ya kutawadha. Una udhu wako, ukitokewa na vitu hivyo udhu wako umetenguka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kitu cha kwanza ni kuondokewa na akili. Ukiwa na udhu, akili ikishaondoka basi udhu wako hamna. Jambo la pili, udhu ukitumia nyama ya ngamia, udhu yako inaondoka.
Nataka nimuite Sheikh Hamza, maana Sheikh wangu anapenda sana mambo ya khilafu ya wanazuoni, amezama sana. Sheikh, unasemaje kuhusu? Kwa kweli Sheikh Kishki atanisaidia. Sidhani kama ni sahihi nyama ya ngamia ina ikhtilafu kubwa sana ya wanazuoni. Hebu nitafutie kitu kingine hapo, hebu itoe nyama ya ngamia ili usikose zawadi.
Kutokwa na upepo.
Asante. Ukitokwa na upepo udhu wako umetenguka, na ukitokwa na akili udhu wako umetenguka. Jazakumullahu khair.
Takbir.
Allahu akbar.
Naam.
Bado swali moja. Hili swali nataka tusaidiane mimi na nyinyi. Ukimgusa mwanamke mkapishana mkagusana, udhu umetenguka?
Na mkono mwisho kabisa kule kwenye basi aishainuka kwenye nimefanya hivi kaishainuka. Sasa mimi nafanyaje?
Watu wanagugu. Hatukubali mtu kugugu.
Assalamu alaikum.
Wa salamu
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mtu huyo udhu wake utakuwa haujatenguka.
Kwa nini?
Kwa sababu atakuwa hajakusudia. Kwa sababu atakuwa hajakusudia.
Wanaosema jibu hili ni sahihi wanyoshe.
Akikusudia kumgusa, hajakusudia, akikusudia kumgusa, akusudia anapita akamgusa kusudi
Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Pandisha maiki.
Mtume sallallahu alaihi wasallam
Allahumma salli wa sallim alayhi.
amesema kuwa ili udhu utenguke ni lazima umguse mwanamke unayeweza kumuoa.
Ndio. Ndio.
Swali bado ni la upande huu. Naona kuna mkono mwisho kabisa kule.
Swali bado.
Kuna mtu
Karibu, karibu.
ongeza spidi she. Maanake kuna watu wa mbali nyanda
Jamani, mtu akipata nafasi tunampa nafasi ya kupita. Mtu akipata nafasi tunamtenia njia kidogo pia aweze kupita.
apite. Mwisho kabisa sioni mikono bwana.
Utaratibu tunauliza hapa kisha hapa kisha mwisho.
Bismillah, alhamdulillah. Katika swali liloulizwa, udhu utakuwepo kwa sababu hajamgusa kwa matamanio.
Ndio.
Kilichokusudiwa katika kugusa ni matamanio.
Kwa hiyo akimgusa kwa matamanio
Udhu wake utakuwa haupo.
udhu wake utakuwa haupo.
Naam.
Asante. Jibu hili amepatia pamoja na ikhtilafu za wanazuoni wetu.
Takbir.
Asante sana, hongera sana. Hongera sana. Nadhani maswali yangu matatu yamekwisha. Mkaribishe shekhe wangu.
Sheikh Shekue. Naanza na huko. Naanza na upande huu.
Assalamu alaikum. Swali la kwanza. Je, inajuzu kufungua, yani umefungua, umefunga, unataka kufungua kufutari na maji ambayo yamenywiwa na paka, masazo, mabakisho, unaweza je, unaweza kufungua na maji ambayo amebakisha paka?
Naam. Kuna
Mimi mashekhe sitaki. Maana nawajua wewe ukiwa ustadhi usinyanyue mkono kwenye swali.
mtu mwisho kabisa, mwisho kabisa.
Wala.
Mwisho kabisa kakana, oh, umechelewa sasa, manta akhara. Still. Manake nasikia mwisho bwana, unyoshi au tuoni ustadhi. Nimewaona. Ilijificha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Inajuzu kwa sababu paka sio najisi.
Naam, umepata.
Takbir. Inajuzu kwa sababu paka siyo najis, minatawafin.
Sheikh,
Zawadi.
basi inshallah khair. Umeupata.
Allah yubarik fika. Hamu yake aje ampe mkono shekhe na ameupata mkono. Kuna mtu anakuja kujibu swali kabla halijaulizwa. Sogea.
Naam. Shekhe mkubwa huyo. Shekhe mkubwa. Mpe mkono shekhe, mpe mkono. Liyatumainna qalbi.
Huyu kaja kufuturu mchana wa Ramadhani.
Haya bwana. Kuna saizi.
Khair.
Naam.
Jua limezama, mmewasha na taa bwana.
Naam.
Anakuja kufuturu Sheikh.
Nipi hukumu ya mtu ambaye ametawadha kisha akajigusa sehemu zake za siri?
Hukmu. Subhanallah. Sheikh pale
Ili swali ndugu zangu lina majibu aina mbili.
oh.
Ni ipi? Nataka ile ambayo ni nzuri kabisa. Ni ipi hukumu?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ili swali lina namna mbili. Ukijigusa kwa tupu kwa kutumia huku hapa peupe hapa,
Peupe wapi?
Udhu wako
Paseme, sema hasa.
kwenye kiganja, udhu wako hauna. Lakini
Sema matumbo ya vidole au sehemu mbele ya kiganja chako, sio nyuma ya kiganja. Ehe.
matumbo ya vidole ukijigusa kwa kutumia huku, labda umewashwa ukaona kuna udhu wake upo.
Alhamdulillah. Naam, inshallah khair. Amepata.
Takbir.
Alhamdulillah.
Allahu Akbar. Takbir.
Allah. Naam, swali la mwisho ni upi wakati wa mwisho wa kula daku?
Wakati wa mwisho wa kula daku.
Wa kula daku ni upi wakati wa mwisho wa kula daku ili uingie katika somo?
Mwanafunzi
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Mwisho wa kula daku ni pale inapochomoza nyota ya Zuhra,
Nyota duha?
nyota ya Dhuha, mida ya alfajiri, yani inapoingia alfajiri na kuisha kwa usiku.
Hapana. Hebu nyosha maneno vizuri. Bako na wasiwasi kweli. Hebu tulia kwanza, tuliza moyo kwanza. Mako umekuja vizuri hasa na jazba. Ehe. Mwisho wa kula daku ni upi? Wakati wa mwisho wa kula daku.
Mwisho wa kula daku ni pindi inapochomoza nyota ya Dhuha na kuingia kwa alfajiri,
Nyota ya dhuha. Huwa kuna nyota ya dhuha.
nyota ya Zuhra.
Haya bwana, nenda. Huyu bwana amekosa.
huyu bwana amekosa.
Lakini alikuwa anakwenda vizuri.
Wanakwenda vizuri. Sasa hii nyota ndio imeleta shida kwenye
Lakini nyota ya dhuha hii ndio mimi tumetuchanganya. Nyota ya zuhura hii.
shehe pale, maana mwenye kofia nyeusi. Shekhe, unaweza ukajitambulisha, unafundisha madrasa gani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.
Mwisho wa kula daku ni pale itakapoaziniwa azana ya pili
Itakapoadhiniwa adhana ya pili.
ya saa 11 hiyo.
Haya, amepata.
Amepata. Kuna adhana ya daku, kuna adhana ya kufuturu. Shehe amesema adhana ya pili. Na shehe kampa, umepewa bwana, upendelewa sana.
Asante. Barakallahu fik.
Sasa ni nafasi ya Sheikh Hamza aje naye aulize maswali.
Na mimi naomba nikae. Mimi tofauti kidogo na mashehe. Mimi nataka mtu kwanza anyoshe mkono afu mimi ndio nimuulize swali. Yaani mimi tofauti kidogo. Kwanza ninaangalia. Kwa huku ndio. Naomba nichague mimi. Sawa. Kwanza wewe mwenye kanzu nyeupe na wewe njoo. Unaishi wapi? Njoo. Mnamuona huyu? Mimi namuuliza swali kwanza. Zuri tu. Hili bana katika ummahati ndio nalikuta kule. Unaishi wapi?
Ninaishi maduka 9.
Mwanza. Umezaliwa hapa? Umezaliwa Mwanza? Mwanza. Lakini swali kidogo gumu, lakini halina shida. Hebu nitajie majina matatu ya Sheikh Amani. Majina matatu ya Sheikh Amani. Amani Mauba. Mimi nasema matatu. Mimi nataka matatu ya Sheikh Amani.
Sheikh Amani Mauba. Ala mawili. Eh? Wewe mawili sio? Haya, nenda keti. Wewe ustadhi? Eh? Ustadhi wewe. Umenyosha mkono. Haya, umenyosha mkono. Mimi nakuuliza swali. Ah, lakini hamna pale ingechomekea. Ndio mko section moja. Ah, wewe ngoja subiri. Nani mwingine kwanza huko? Eh? Mwisho kabisa. Wewe? Amka, njoo njoo. Waislamu, raha sio raha. Unajua niwaambie kitu ndugu zangu. Licha ya maswali mepesi, lakini wallahi yanajenga mapenzi baina yetu. Hebu nitajie majina matatu ya Sheikh. Angalia Sheikh Shekue, majina matatu na yametajwa hapa mwanzo na Sheikh Khalifa. Ah, huyu achana naye. Nataka
Allahu Akbar.
network ngoja, network imepaa? Ah, umeruka. Ah, la kwanza achana nalo. Nataka la pili. Majina matatu ya Sheikh Shekue. Naona watu wanaingia kwenye Google wanajua inafuata la kwako. Hakuna eh? Haya. Nani anafuatilia mashindano ya Qur'an? Makubwa kabisa. Eh? Mashindano makubwa kabisa ambayo anayasimamia Sheikh wetu na kipenzi chetu. Eh? Ngoja. Ah, Sheikh. Haya njoo. Mwaka huu uliyatazama vizuri kabisa. Vizuri. Yana kipengele A na B. Mwanzo kabisa yameasisiwa mwaka gani? Alitaja Sheikh
Alisema
98. Mashaallah. Takbir. Haya umepata Sheikh.
Huyu bwana na nauli tunampa huyu. Na nauli tunampa huyu.
pia.
Na nauli shekhi hapa. Hongera sana.
Shukran. Mashaallah, mutamakina.
Afu tutakuja tena mengine namalizia tunafunga.
Uko makini Sheikh wangu.
Ngoja nimalizie. Haya, mwingine nani? Katika mambo haya ya mashindano haya. Haya naelewa kutoka mashindano. Nataka wanasema jiwe la karibu aliui nyoka. Wewe unataka kutupiga hapa hapa? Kwa huko kidogo? Hakuna. Mashindano haya haya kwanza makubwa kabisa. Akikuonyesha mkono njoo. Nisikunyime haki. Afu kuna mkono. Kwema. Kauli mbiu ya mashindano ya mwaka huu ilikuwa ni nini?
Kauli mbiu ya mashindano ya mwaka huu, twende Qur'ani ikinyanyue. Qur'ani ima ikinyanyue ama ikubwage.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Bwana. Hongera sana.
Ah, ndio maana uko unanicheki unafikiri mashaallah.
Asante.
Ndugu zangu,
Mashaallah. Masha.
nataka niwaambie kitu kimoja, si mchezo. Shaka tulikuwa tunakuona jamaa unapiga baskeli mitaa ya Temeke, Kariakoo, kuhamasisha sio mchezo. Sisi bana, Allah kijalia, mwakani tumeazimia insha Allah tutafanya mashindano ya kanda ya Ziwa. Yale tulikuwa tunafanya tunayauisha tena. Lakini ndugu zangu, changamoto, ndugu zetu wa Mwanza hawana mwitikio. Mimi nimeenda uwanja wa Taifa mwaka huu, Benjamin Mkapa pale saa 2 full house, pamejaa mpaka mageti yakaanza kufungwa, watu wanaangalia uwanja wa Uhuru. Na sisi Mwanza, ndugu zangu, hebu tujibusti kidogo, au mnasemaje? Tujaze hata tumesema safari hii tunatoka kidogo, sio msikitini, tafute eneo tutafika. Lakini kuna watu wameniambia Allah kijalia tutaandaa gari rasmi basi kwenye mashindano yajayo, gari kutoka Mwanza na kuja kwenye mashindano hayo. Safari hii sasa tulikuwa tumechelewa. Kwa hiyo mimi nadhani kitu kimoja, katibu, muda saa 12 kasoro dakika 10, na kuna watu hapa wanakaa nje ya mji Na mnataka mnataka muendelee bado? Sasa ustadhi, mara tuendelee mpaka saa 12 kamili, hamna neno. Ustadhi, uko unataka kujibu swali? Sawa, mimi naweza kuuliza. Sawa? Haya, kamata maiki. Kwema. Unajua kuna watu wana sera ambayo ya Manchester United, Liverpool, wote watoto wa Kiislamu. Sasa maswahaba tunawasahau sahau sana, na ndio hao tumehusiwa kwamba tukitaka sisi tufanikiwe tuige mwenendo wao. Sahabia wa mwisho kufa, mbona watu wamesema mwanamke, au nibadilishe, swahaba wa mwisho kufa kwa wanamume alikuwa ni nani na kwa wanawake alikuwa nani? Au nibadilishe?
Kwa wanaume Sahal bin Sa'd Sa'idi,
Sahal ibn Sa'd As-Sa'idi ni sahaba wa kufa lakini Madina. Wewe kwa Madina. Nimesema yule wa mwisho kabisa katika wanaume ni
Anas bin Malik.
hapana, ana sahaba wa mwisho kufa lakini Basra, Iraq. Na ama swali, naamsha swali. Acha niamshe swali. Mbona pumu? Sheikh Kishk, umuulize swali.
Huyu waliosimama ndio mule swali eh? Kwa nini tarawih imeitwa kwa jina la tarawih?
Kwa sababu ni swala ambayo unasali kisha mnapumzika.
Amepata. Kila baada ya rakaa 4 walikuwa wakipumzika kidogo, ndio maana ikaitwa tarawih. Allahu akbar.
Pia basha.
Hongera sana. Barakallahu fik.
Jazakallah khair. Hayo mtaalamu tunajua, mashaallah.
Swali lingine? Nina swali moja la kizushi. Niliulizwaga la kizushi na mimi naliulizia hivyo la kizushi zushi. Mashekh, niulize hivyo hivyo. Niliwahi kuulizwa na nikajibu, lakini nauliza tena kwa nyinyi hapa. Mfungaji jua limezama, anaruhusiwa kumfuturia mkewe? La kizushi nimeulizwa, wallahi nimeulizwa.
Kwa kuwa la kizushi kitoke katikati, kwa sababu
Ila kidume.
Hatari.
na shehe mwenye kilemba kimefungwa tariki zaidi.
Alaikum salam wa barakatuh.
Naam, kufuturia mke wake
Tunaruhusiwa kwa sababu ni katika halali yake, akufuturu na kumwingilia ni katika ibada. Lakini pia nimesikiliza katika yale alivyojibu, alisema kwamba hatuwashauri kwa sababu ya afya zetu tunaweza tukajidhuru zaidi. Kwa hiyo tunaruhusiwa, wewe kama una mke wako ufungulie tu, haina shida.
Huyu mufti wa wapi? Wa Pakistani nini huyu? Jamani, muda wa kuwa vile vyote alivyokatazwa kabla ya jua kuzama, jua likizama anaruhusiwa. Sasa vijana wamezidi sana, wanauliza maswali mengine hayana maana. Lakini sunna ufuturie nini? Ukikosa tende futuru, pate nguvu uko katikati ya usiku, lakini usije ukafa kabla siku zako. Hongera sana. Nimebakisha moja shekhe. Kwa nini kumi la mwisho ni kumi bora zaidi kuliko kumi la kwanza na la pili?
Share.
Kumi la mwisho ni bora zaidi kwa sababu ndani yake hupatikana usiku wa Lailatul Qadri, na usiku wa Lailatul Qadri ndani yake imeshushwa Qur'ani tukufu. Amepata takbir. Asante, hongera sana. Nimemaliza Sheikh matatu.
Naam. Labda kitu kimoja ndugu zangu, mlango wa faida, yale maswali ambayo tulikuwa tumeuliza. Upande wa mwanamke ambaye wa mwisho kufa ni mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Ummu Salama, ambaye alikuwa anaitwa Hindu binti Abi Umayya. Tukote upande wa wanawake. Lakini upande wa mwanaume Abu Tufaili Amir ibn Wathila al-Laythi. Hivi jamani, upande wa maswahaba ni muhimu sana watu fahamu vitu vya maswahaba. Kwa sababu gani? Hata makundi mapotofu yanatusumbua kupitia kwa maswahaba. Hilo moja. La pili, nimetumiwa message lakini naipasua.
Sawa.
Mtanisamee. Unajua mimi kuna mtu, kuna kidume kimoja kiniambia bana, shekhe umetuaibisha. Shekhe umetuaibisha. Nimetumia lugha kutuaibisha. Asa da, majina hata ya mashehe wetu hapa hapa mengine tumeshindwa kuyatamka. Sasa ni kuonyesha kwamba ndugu zangu tubadilike. Yaani majina yetu sisi ya wanadawa kwa ujumla watu wanatakiwa wayajue, ndio mapenzi hayo. Najua tunapendana, lakini vitu kama hivi ni muhimu.
Shukran.
Ziko ngapi hapo? Sita, sita. Tugawane mawili mawili basi.
Swali,
Mawili mawili, sita.
Sawa. Piga mbio mbio tumalize, kule wanaenda mbali, wanaenda mbali.
napenda kuuliza swali. Nyosha mkono nikuulize swali. Muadhini akifikia kusema hayya ala swala, unasema nini? Sema hayya ala swala.
Sawa. Nimeshapata swali langu mimi.
Share.
Nimeshapata swali langu zuri, zuri mno, silitaji. Wasio kuchukue. Wa alaikum salam.
Amepata.
Mashaallah.
Mashaallah. Salam.
Salam, jazakallah khair.
Hongera.
Naam, jazakallah khair. Ahsanallah lak. Jazakallah, nitakuja kwa nitakuja inshallah.
Swali jingine, taja mwanaume kidume wa kwanza kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na mwanamama wa kwanza kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kijana wa kwanza kumwamini Mtume Muhammad sallallahu.
Salamu alaykum.
Watu watatu hao.
Nzuri, kijana amekuja.
Wanafunzi, wewe kijana,
Ngoja nikimbie.
tembea haraka. Takbir!
Allahu Akbar.
Abubakar, Khadija na Ali amepata. Sheikh Zawadi
Jamani, huyu mtoto tumpe nauli jamani, mnasemaje? Kajibu vizuri sana.
apewe nauli.
Swali jingine, mtaje sahaba kutokea Afrika, Mwafrika huyu. Sawa, watu wote. Kijana pale, kijana mdogo pale anyosha mkono. Sahabi Briti Habashi. Takbir.
Allahu akbar. Mashallah, tabarakallah.
Masha.
Tumpe nauli huyo. Mpe nauli mtoto. Mpe nauli mtoto. Mtoto nauli bwana.
Naam, nina swali hapa jepesi sana. Mimi naitwa Amani Musa Mauba. Shekhe wangu anaitwa nani? Majina yake matatu au manne. Tafuta watu.
Nimeona kuna mtu anyanyua mkono wala nne tu akala kona.
Aya, njoo. Njoo. Shekhe wangu anaitwa nani?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa.
Anaitwa Nurdin Muhammad Hemed.
Anaitwa
Nurdin Muhammad Hemed.
Nurdin. Hebu kuna jina moja hujaliweka vizuri. Hebu liweke vizuri. Mimi sitaki kote zawadi.
Nurdin Muhammad Ahmed.
Naam. Ndio. Hapana. Sheikh anasema amekosea kidogo.
Amekosea kidogo.
Haya. Ingia katikati hapa.
Katikati hapa nani? Mwenye kilemba kule, shehe kimbia haraka. Wametoka wawili wenye vilemba.
Naam. Shekhe wetu hapa, mgeni wetu rasmi.
Sheikh Nurdin Muhammad Kishki.
Nilijua litakuja hilo. Asante, umekosea kidogo.
Nafasi Nurdini, Sheikh Nurdini.
Naam.
Sheikh pale.
Mashaallah.
Sheikh haujagugo?
Amegugu huyo.
Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
Anaitwa Nurdini Muhammad Ahmed Kishki.
Unajua unapolitaja jina la Kishki mwisho unaweka jina la ukoo.
Naam.
Kishki sio jina la ukoo.
Si matatu leo la nne nimetaja la nne.
Ziada eh? Hebu yarudie matatu.
Nurdini Sheikh Nurdini Muhammad Ahmed Kishki.
Sema shekhe bana. Nampa nafasi ya mwisho tena. Taja matatu.
Anaitwa Sheikh Nurdini Muhammad Ahmed Kishki.
Basi. Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Mnajua kwa nini? Haya ni mapenzi tu ya jina la Kishki.
Sahihi.
Wallahi limekaa vizuri. Sasa nakupa ofa ya mwisho.
Naam.
Hebu taja majina matatu tafadhali. Jikaze utaje matatu, kwani uweke la nne?
Anaitwa Sheikh Nurdin.
Naam.
Muhammad.
Ndio.
Ahmed.
Ndio.
Takbir.
Allahu Akbar. Asante, jazakallah khair. Jazakallah khair. Jazakallah khair. Ahsantum. Sasa hamna nauli.
Yamebaki maswali. Yamebaki maswali mawili.
Naomba niulize moja gumu, basi nyingine nimwachie shekhe wangu Sheikh Hamza.
Sawa.
Hili mimi naloliuliza, atakayelijibu, ukiacha mfuko wa shekhe wangu kaka yetu kipenzi chetu, na mimi nitaingiza mkono mfukoni kabisa, na mimi nitaingiza mkono mfukoni kwa ile furaha tu. Nitajie majina manne ya maimamu wetu. Watu wa sunna tuna majina ya mashekhe maimamu wetu wanne, maimamu wetu maarufu ambao ndio tunapata vitu humo.
Wanne.
Maimamu wanne wa Kiislamu nitajie.
Umeshajibu.
Naam,
Nasema mama wa msikiti upi?
msikiti? Sema sio maimamu wa swala, hatuna wanne. Maimamu wa Kiislamu wanne,
Wanne.
wale maarufu wanne.
Al-aimatul arba'a. Da.
Sio hapa.
Maimamu wanne. Shia.
Maarufu au mashuhuri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa kwanza ni Ahmad bin Hanbal, Abu Hanifa, Malik na Shafi.
Ndio, ndio. Hebu mpe sikusikia. Wa kwanza sawa, ndio, ndio.
Ahmad bin Hanbal, Abu Hanifa, Malik na Shafi.
Takbir, takbir.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Huyu kwa kweli nimesema nitagusa mfukoni.
Huyo namba mara mbili eh?
Naam.
Tunampa mfukoni kwa sababu kuwajua watu ni muhimu sana sana.
Sawa sawa.
Allah akubarikie sana, Allah akubarikie sana.
Nilidhani ataanza na Imamu Musa, Imamu Rajabu, Imamu Shabiri.
Ahsante, jazakallah.
Ningewataja wale wako. Swali la mwisho. Khalas? Swali la mwisho.
Ngoja niulize swali la sira. Swali la sira. Namsindikiza Sheikh Hamza kwa swali la sira. Nitajie mke wa kwanza kabisa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kufariki kwa Bibi Khadija.
Sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kufariki kwa Bibi Khadija, mke wa kwanza. Kuna kijana pale, kuna kijana mdogo sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mke alikuwa anaitwa Khadija.
Amekosa.
Amekosa.
Baada ya kufariki kwa Bibi Khadija, mke wa kwanza kuoa alikuwa nani?
Baada ya kufariki kwa Bibi Khadija, mke wa kwanza. Yuko wapi?
Mashaallah.
Alafu yeye mwenyewe jawabu lake anakuja nalo, I feel nothing.
Salam.
Allahu Akbar.
Takbir. Wengi wanadhani Aisha, Aisha namba 3. Allahu Akbar, una nauli tunampa fundi wetu wa IC huyo. Allahu Akbar, leta nauli bwana. Mashaallah, tabarakallah, hongera sana. Sheikh Hamza, mpaka mafundi wako wako vizuri? Hongera, hongera.
Ndugu zangu, awali yote tunamshukuru Allah tabaraka wa taala ambaye ametuwafikisha. Kwa kweli raha, ndugu zangu, raha sio raha. Sasa mimi naombeni nyinyi kwa pamoja, muombeni shekhe arudi. Nyinyi mwambieni, nyinyi ndio mwambieni hapo arudi au tumtafutie mke. Ndugu zangu, tutakuwa tuna kongamano kubwa la Afrika Mashariki. Sasa hivi huu ni mwezi tunaingia wa 4, wa 5, wa 6, wa 7 mwanzoni, wa 6 mwishoni, wa 7 mwanzoni. Hivi tarehe ngapi nani? Miki tulisema tarehe ngapi?
Tarehe ya mwanzo ni ngapi? Sio 20. KONGAMANO mwezi wa 7 tutaitangaza hapa baada ya miezi miwili na nusu. Na miongoni mwa mashehe wetu wakubwa watakaokuja hapa Mwanza, miongoni mwao ni shekhe wetu Sheikh Nuruddin Ibn Muhammad Ibn Ahmad, atakuwepo hapa Mwanza. Allah amjalie awe katika hali ya uzima, afya, atakuja. Kwa hiyo inshallah tutakuwa naye Mwanza zaidi ya siku moja inshallah. Sawa ndugu zangu. Lakini la pili ndugu zangu katika imani, leo Sheikh ataondoka. Nimeombwa sana Sheikh. Yani kuna taasisi hapa Mwanza alhamdulillah ziko katika khairi, tunashirikiana nazo vizuri sana. Walikuwa wanaomba Sheikh, tunaomba angalau apite dakika 10, 5, angalau apite kadha. Nikawa nawaambia jamani, ukweli kabisa, yani naweza nikamsemea kabla sijamuombea, ni kwamba Shekhe yuko kwenye ratiba hii ni ngumu sana. Amekuja kwa sababu ya mapenzi ya watu wa Mwanza na taufiki yake Allah. Lakini hivi ninavyowaambia, kesho ana kazi nyingine tena. Ilikuwa ratiba alale hapa, alafu atuswalishe tarawih, atupigie na dua ya kunuti hapa. Ilikuwa tumepanga hivyo. Sisi tunaelewana ndugu zangu? Lakini shekhe, dua ya msafiri unaijua, hata ukiwa huko huko tuombee dua. Wote na nia ambayo tulikuwa tuko nazo hapa. Baada ya kusema haya jamani, wallahi shekhe atuombee dua na tunawashukuru sana. Allah awabariki sana. Shekhe, tuombee dua. Au kuna kingine katika?
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقه من بعده تفرقا معصوما. اللهم اصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ردنا إليك ردا جميلا، ردنا إلى القرآن والسنة ردا جميلا. اللهم يسر لنا أمورنا، اللهم يسر لنا كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم أعذنا جميعا من كيد الكائدين، ومن مكر الماكرين، ومن حسد الحاسدين، ومن حقد الحاقدين، ومن عين العائنين، ومن سحر الساحرين، ومن شماتة الشامتين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعد علينا رمضان سنين عديدة وأزمنة مديدة، اللهم ونحن في صحة وعافية. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Jamani, niliombwa watu wa msaba, shekhe tutaka kumbukumbu na shekhe, ndivyo sivyo? Wanataka kupiga picha na shekhe. Sasa mimi niwaombe, sawa, tufanye kwa utaratibu wa makundi, mmoja mmoja itakuwa ni ngumu, na mna bahati ya kuwa na mashekhe Sheikh Shekue, Sheikh Shekue Hamza Mzonge, Sheikh Shekue Ibn Hamza Mzonge. Kwa hiyo na Sheikh Amani. Kwa hiyo niombe kitu kimoja cha. Hebu toeni vijana wa kesho, wazee wa kesho, hawa vijana wa kesho, toeni. Mashehe zangu naomba ni wanyanyue kidogo, msogee hapo. Naomba hichi kiti kisogee kidogo. Haya, ano, pole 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 pole. Hebu mtaikanyaga mic.